Kama kawa, naitwa Charles au unaweza kaniita Badsha Cryptograph. Leo nitakwenda kuzungumzia kitu kinaitwa network. Hizi network katika masuala ya sarafu mtandao au cryptocurrency. Tumezoea katika mitandao ya kawaida katika utumaji au upokeaji wa fedha huwa tunaangalia network kama vile labda M-Pesa ambao mtandao wake ni Voda, labda Tigo Pesa mtandao wake ni Tigo, Airtel Money mtandao wake ni Airtel, labda HaloPesa mtandao wake ni Halotel. Kama ilivyo katika local currencies, lakini pia hata katika hizi sarafu mtandao au cryptocurrency nako pia tuna hivi vitu vinavyoitwa network. Sasa utofauti wake ni kwamba katika mitandao ya kawaida hii huku huwa tunaweza tukafanya mitandao ikaingiliana, kwamba mtu wa Halotel akamtumia pesa mtu wa Tigo na pesa ikafika. Lakini katika crypto huku tuna network zake ambazo haziingiliani, kwamba network ya crypto kwa mfano labda network ya BNB Smart Chain haiingiliani na network ya Sepolia Ethereum, kwamba mtu akituma pesa kutoka kwenye BNB Smart Chain kwenda kwenye Sepolia Ethereum, basi moja kwa moja atapoteza hiyo pesa ambayo anakwenda kuituma na hataweza tena kuipata, atakuwa amepoteza, jumla imepotea kabisa. Sasa mfano wa network katika crypto ni upi? Katika crypto kuna uwanja mpana sana wa hizi network, na kila siku zinapozidi kwenda network zinazidi kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Kwa mfano tuna network ya BNB Smart Chain. Hii ni network ambayo inakuwezesha kutuma pesa na kupokea popote pale ukiwa na nini? Ukiwa na hii coin katika mtindo wa nini? Wa BNB Smart Chain. Kwa mfano una USDT ambazo zipo katika network ya BNB Smart Chain. Ninaposema BNB Smart Chain ni kama hapo, kwa mfano ukitaka kureceive hapo, unaona anakuambia kwamba send only BNB Smart Chain BNB to this address. Sending any other coins may result in permanent loss. Kwamba katika crypto, okay, tafsiri yake ni kwamba katika crypto network haziingiliani, kwamba ukiwa na coin labda tuseme una USDT katika nini, una USDT katika mtindo wa network ya BNB Smart Chain, basi ni lazima mtu ambaye unamtumia akupe address ambayo ita match na network ambayo wewe uko nayo. Kwa mfano sasa, labda nikwende kuchagua hapa, labda niende kuchagua USDT, labda nachagua USDT hapa sasa. Ukija sehemu ya USDT, ukishachagua USDT hapa kwa chini yake unakuta kwa mfano hapa ni USDT, kwa mbele kuna network. Network inaitwa ERC20. Sasa kama nina coin katika hiyo network, yani nina USDT katika network ya ERC20, basi lazima yule ninayemtumia au anayenitumia lazima network yake imatch na network hii ambayo nini mimi niko nayo. Kwa mfano mtu anataka kunitumia labda $10 USDT, lazima nimpe address ambayo yeye kule ako nayo. Kama ana ERC20 basi lazima na mimi nimpe nini ERC20. Kama ana TRC20 hapa chini lazima na mimi nimpe TRC20 receiving address. Sijui unanielewa hapo kwamba lazima network zimatch. Hauwezi ukachukua ERC20 ukatuma kwa TRC20, moja kwa moja utakuwa umepoteza pesa mazima. Hizi network za crypto haziingiliani. Bora katika mitandao ya kawaida unaweza ukakosea ukatuma hela kwenda Tigo Pesa, ukatoka Tigo Pesa kwenda M-Pesa alafu ukarudisha, lakini huku hakuna kurudisha, kwamba ikishatuma umetuma na inapotea, haifiki kwa sababu ume mismatch hizi nini, hizi transaction. Sasa kuna network za aina ngapi katika crypto? Crypto ni uwanja mpana sana na ni teknolojia ambayo inaendelea kukua kila siku, hivyo hatuna idadi kamili ya hizi network kwa sababu kila kukicha network zinaongezeka, coin zinaongezeka, kila kitu kinaongezeka. Hivyo unatakiwa sasa kama ni mtumiaji wa kwanza wa crypto uzingatie haya masuala ya network. Kwa mfano hapo unakuja unaangalia USDT ya hapa inaitwa Wrapped USDT Solid. Hizi ni network sasa, SPL. Sasa kama una salio katika hii USDT SPL, lazima mtu ninayemtumia pia na yeye awe na nini, address ya SPL USDT ndio ataweza kupokea pesa. Kwa hiyo ukichanganya hapo huwezi ukapata muamala wako, hauwezi ukafika. Sasa ukiangalia hapa chini kuna FUSDT BEP20. Sawa. Hii ni network BEP20 ni network ambayo ni BNB Smart Chain ndio BEP20. Kuna network zingine ni kama vile network zingine kama Solana, lazima uzingatie hii network hii ni network gani. Na unakuja kuangalia hapo sasa. Unakuja kuangalia sasa. Kwa mfano nataka nipokee Solana sasa. Nataka nimpe address yangu hii, mtu anitumie Solana. Lazima nimwambie kwamba hiyo address niliyokupa inatumia network ya Solana au Solo. Na yeye kule lazima ahakikishe, je, ni kweli ana withdraw kwenda network ya Solana? Hivyo muamala hauwezi kupotea, lazima utamfikia mtu ambaye unamtumia. Na hapa wanakupa kabisa angalizo kwamba send only Solana Sol to this address, sending any other coins may result in permanent loss. Kwamba utume Solana katika network ya Solo. Sawa? Utume Solana katika network ya Solo, kwamba unampa mtu hii address iwe katika network ya nini? Ya Solo. Ukishampa hii address, basi hakikisha anatuma kwenda network ya Solo. Akituma network tofauti, basi moja kwa moja anachemsha, mzigo haufiki kabisa. Kwa kila coin unapokuwa unaituma, unaihamisha kutoka mahali moja kwenda sehemu nyingine, vitu vya kuzingatia ndio hivyo. Cha kwanza lazima uzingatie fee ambazo ziko pale, lakini pia na network ambayo unakwenda kuitumia hapo. Kama unatuma unamtumia mtu, basi hakikisha unahakiki hiyo nini, unahakiki hiyo network husika ambayo unataka kutumia. Sina la ziada mpaka hapo, labda tukutane kwenye somo lijalo.